Karibu kwenye mfumo wa EMA, Enterprise and Management System. Na kwa leo tunataka tuangalie jinsi ya kuweza kutumia mfumo wa EMA kwa ajili ya kutengeneza point of sales, yani kama mfumo wa mauzo madogo madogo. Sasa kwa kawaida ili uweze kutumia mfumo wa EMA basi nakupasa kwanza utengeneze akaunti yako kama ni kwa mara ya kwanza unaotembelea mfumo wetu. Sasa ukitengeneza akaunti then tutakuwezesha uweze kuingia ndani ya mfumo na uanze kutengeneza mfumo wako. Na ukumbuke kama unatengeneza mfumo kama post of sales, hapa kwenye point ya kuregister as, kumbuka kuchagua point of sales, kumbuka kuchagua point of sales hapa kwenye register as. Sasa twende moja kwa moja tukaangalie features zilizoko ndani ya mfumo wetu, na hapa na login kwa kutumia akaunti yangu ambayo ni pos@ema.co.tz. Yes, then naweka password yangu ili niweze kuaccess mfumo wangu. Ili niweze kuaccess mfumo wangu. Hapa tayari nimeingia kwenye akaunti yangu ya EMA ili niweze kuanza kuaccess mfumo wangu. Na kwenye point of sales kuna vitu vitatu. Kuna purchase ili uweze kununua material zako, lakini tunakuwezesha uweze kuuza na mwisho wa siku uweze kupata ripoti zako zote za manunuzi, mauzo na ripoti ambayo ni balance ya stock yako iliyoko stock. Sasa siku zote ili uweze kuanza lazima uanze na manunuzi, uanze kufanya purchase ya kile ambacho unachokitaka. Lakini pia kabla hujafanya purchase inabidi uweze kufanya kuregister item zako ambazo huwa unaziuza kwenye store yako. Sasa ukija kwenye purchase hapa kuna kumanage item. Sasa kwenye kumanage item ndio mahali ambako huwa tunatumia kwa ajili ya kuregister item zako. Kwa mfano hapa mimi na register item yangu ya kwanza ambayo labda mimi naita ni saa, sorry, ngoja niite ni watch, maybe X6, watch X6, yes, 2022. Hii hapa ni gharama ya ni makadirio ya gharama ya kununulia, sio halisi gharama ya kununulia. Wakati tutakapokuwa tunanunua, basi tutakuwa na uwezo wa kuibadilisha. Labda ngoja tuassume tumenunua kwa 42,000 na nategemea kwenda kuiuza 52,000. Haya ni makadirio, tutaweza kuyabadilisha wakati tutakapokuwa tunanunua au tunauza. Kumbuka cost price inaenda kwenye sales, kwenye purchase na sales price itakuja kwenye invoice yako. Tutaona huko mbele jinsi ambavyo tutakavyoweza kuitumia. Then unit yetu tuassume ni piece, na hapa unaweza ukaweka any description kudescribe item yako, hapa mwishoni. Yes, unaweza ukaweka description yote kwa lengo tu la kufanya description ya item yako. Ukishamaliza unaweza ukasave item yako kama hivi. Kwa ukisave itajitokeza hapa jina lake, bei ya kununulia, bei ya kuuzia, quantity zilizoko store. Kwa sababu hatujafanya purchase yoyote, basi store yetu ina zero quantity na unit yake ni piece. Naweza nikaweka nyingine labda nikasema ni Infinix Hot 10, labda ndio product yangu ya kununulia, labda ni 250,000. Yes, na bei ya kuuzia labda ni 320,000. Sawa. Unit yangu pia ni piece, na hapa nitaweka description, na nikishamaliza naweza nikaisave kama hivi. Kwa hiyo nikisave pia itakuja kujiweka hapa kwenye listi ya orodha ya jinsi ambavyo utakavyoweza. Lakini pia kuna fomu kwa ajili ya kuimport hizo item zako kama zipo nyingi, basi unaweza ukaziweka kwenye Excel kwenye format ambayo tumekupa hapa. Then ukishaziweka kwenye Excel unaweza ukaziupload kwa pamoja na zote zikaweza kwenda take action kwenye store yako moja kwa moja. Kwa badala ya kuingiza moja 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 item moja moja, unaweza ukaziweka zote kwenye Excel na ukaweza kuzimport. Sasa hatua ya pili inayofuata baada ya hili zoezi la kwanza ni jinsi ya kufanya manunuzi. Lakini pia kabla hatujafanya manunuzi, lazima tujue ni nani anaenda kutuuzia hizo product zetu. Kwa hapa kuna fomu ambayo tutaitumia kwa ajili ya kufanya mkusanyo wa data za supplier wetu. Kwa mfano hili ni jina la supplier, maybe niite ni test new supplier. Jina la supplier hapa ni namba yake ya simu. Yes, hapa ni email address yake, hapa ni supplier @ema.co.tz ndio supplier wangu. Address yangu Makumbusho, huyu ndio supplier wangu, lakini address unaweza ukaifanya ikawa more descriptive kwa sababu una uwanja mpana wa kuandika zaidi. Labda naweza nikaanza na post office box 6002, nikaandika street, nikafanya nini, whatever ninavyoweza kujua. Kama ninafahamu PIN number ya supplier wangu naweza nikaistate, lakini kama huifahamu pia haina tatizo. Then kama pia supplier wangu ana VAT number pia naweza nikaistate. Kwa baada hapo naweza nikasave supplier wangu. Kwa kufanya hivyo utaweza kuendelea kutengeneza supplier mmoja, mwingine, mwingine na mwingine na mwingine. Ya, sasa baada ya kumaliza, na tukumbuke mazoezi mawili tuliyoyafanya hapa juu, yani la managing item pamoja na managing supplier, ni zoezi ambalo huwa linafanyika mara moja tu. Atakapokuja supplier mpya ambaye hujawahi kutrade naye ndio unaweza ukamuongeza, lakini for meantime utaendelea kumanage purchase zako kila siku bila tatizo mpaka atakapokuja supplier mpya ambaye hujawahi kutrade naye. Sasa hapa naenda kufanya new purchase. Naenda kufanya new purchase na hapa nimepata fomu yangu ya purchase. Sasa ili niweze kufanya purchase lazima niseme huo mzigo utaenda kwenye location gani. Nitakuja kumpata yule supplier ambaye nilimsajili pale, na hapa nakupa shortcut ambayo unaweza ukaingiza supplier haraka haraka kama alikuwa bado haiko kwenye system yako. Lakini hii ni tarehe ya leo ambayo ndio unafanya purchase na unategemea supplier wako atadeliver kwa siku 10 zijazo, na au chini ya hapo unaweza ukabadilisha. Yes, baada ya hapo tunaanza kuangalia ni nini ambacho tunaenda kupurchase. Maybe hizi ndio zile item tulizoziregister. Nataka ni purchase maybe watch X6 2002. Kwa hiyo itakuja na ile bei yangu ya kuuzia, nitasema nataka kununua ngapi, then kama zina VAT basi nita select VAT, nitakuwa nimemaliza kufanya hiyo activity. Nitaadi nyingine, maybe nataka ninunue Infinix Hot 10, quantity yangu nataka ninunue 20. Nitakuja na bei yangu ya kununulia unit ni piece, nitasema kama ina VAT, then nitaistate. Baada ya hapo ninaweza kurun purchase yangu, naweza kurun purchase yangu kama hivi. Ndio. Baada ya kuweza kurun purchase yangu kama unavyoona hapa juu, maana yake itakuja na details zangu, post management, wapi ilipo, nini na nini, kila kitu kinakuja hapo. Itakuja jina la supplier wangu na vitu ambavyo vimenani, na hapa ni details za purchase, na hapa ndo mzigo ambao nataka kununua, moja baada ya mwingine pamoja na bei yake. Then nikisharidhika na hiyo purchase naweza nikai approve kwa ajili ya kuendelea kwenye hatua inayofuata na mzigo uweze kulipiwa na kuja store. Kwa hiyo tayari nimemaliza ku approve purchase yangu, nimemaliza ku approve purchase yangu. Hapa inaniambia ni not paid. Kwa hiyo nikija hapa still bado naweza nikaja kwenye detail, nitakuta purchase yangu iko hapa. Yes, inaniruhusu kufanya good receive, lakini pia inaniruhusu kufanya payment ya e-purchase.
Sasa unapofanya good receive, maana yake ni muda ambao naruhusiwa kupokea mzigo wangu uweze kuingia kwenye store yangu, kwa itakuja ile purchase ikiwa na zile detail. Kwa kama ndio mzigo umekuja kama ulivyo kwenye purchase order, maana yake nitaureceive wote, lakini in case kama imetokea sehemu ya mzigo kwenye purchase order imepungua, basi naweza nikapunguza either idadi au nikaondoa item yoyote kwenye ile purchase order yangu. Baada ya hapo naweza nikasave kwa ajili ya kwenda store. Kwa mzigo wangu kwa hapo tunapoongea tayari umeingia store, lakini pia hapa kuna fomu ya kumlipa supplier wako ambaye amekuletea mzigo. Yes. Kwa unaweza ukaselect njia ambayo utakayotumia kumlipa na hapo kwa select aina ya account utakaenda kulipa, then baada ya hapo unaweza ukaadd your payment ukalipa supplier wako, ukalipa supplier wako. Kwa hapo tayari tumemaliza kufanya purchase. Tukija kwenye stock report kwa maana ya purchase report, basi utakuta hizo item mbili ambazo tumenunua zimeingia store. Kwa kuna item ya kwanza ya watch imeingia na pisi 10 na Infinix 10 imeingia na pisi 20. Hiyo ndio store yangu. Lakini ikija kwenye sales report utakuta hakuna chochote ambacho kimeuzwa kwa sababu bado hatujafanya sales kama hivi. Sawa. Nikija kwenye balance report, basi itaniweza kufanya combination ya purchase na sales na tukaona ni nini ambacho kimefanyika kwenye store yangu. Ukija kwenye row ya purchase utaona kuna ambacho kimekuwa kimenunuliwa pisi 10 kwa pisi 20. Unaweza ukaangalia detail ya hiyo purchase iliyonunua hizo pisi 10, na kama ziko nyingi pia zitajilisti kama unavyoona hapa, na pia unaweza ukaangalia balance ya store yangu. Kwa hiyo somo letu linalofuata kwenye upande wa POS management basi ni jinsi ambavyo tutaweza kufanya mauzo, ni jinsi ambavyo tutaweza kufanya mauzo.